Toa tamko kuhusu dhamira ya serikali ya kusitisha matumizi ya mifuko ya plastiki, lakini vifungashio vya plastiki ikiwemo pombe ya viroba. Lakini pia mtakumbuka mwezi Agosti mwaka 2016, kwenye mkutano wa waandishi wa habari hapa ofisini kwetu, ofisi ya makamu wa rais pia ilikazia dhamira ya serikali kuhusu kusitisha matumizi ya mifuko ya plastiki lakini pombe za viroba. Maamuzi haya tutayapa nguvu ya kisheria, haitakuwa ni matamko au maelekezo tu, bali yatakuwa na nguvu ya kisheria, na nguvu hiyo ya kisheria itakuwa ndani ya kanuni za sheria ya mazingira. Kama mnavyofahamu, baada ya sheria kuna kanuni, na waziri mwenye dhamana anapewa mamlaka ya kuandika kanuni mbalimbali ambazo zinasaidia utekelezaji wa sheria. Kwa hiyo sheria ambayo itatumika katika kudhibiti matumizi ya vifungashio vya plastiki viroba ni sheria ya mazingira, na itatungiwa kanuni kwa mujibu wa kifungu cha 230 kifungu kidogo cha pili F cha sheria hiyo ya mazingira. Kanuni hizi ambazo zitatangazwa kwenye gazeti la serikali zitaweka sharti la kutaka pombe kali inayozalishwa nchini zifungashwe kwenye chupa zinazoweza kurejelezwa au recycled kwa ujazo ambao utaamuliwa na mamlaka husika za serikali. Sababu kanuni lazima zipate msingi wake kwenye sheria. Kanuni hazitungi adhabu mpya, zinachukua kutoka kwenye sheria mama. Kwa hiyo itatolewa hivi karibuni na watatangaziwa. La kwanza. La pili, kuna wanywaji wa pombe hawataacha kunywa pombe kwa sababu unachoweza kufanya ni kupunguza matumizi yake kwa sababu ya ugumu wa upatikanaji wa kinywaji chenyewe. Kwa kuna shaka kwamba na kuna wasiwasi na kuna hoja kwamba inawezekana kuondoka kwa viroba hivi vya shilingi 300 mpaka 500, sababu ndivyo viroba ambavyo vinafungwa katika ufungo wa miligramu 50, bei yake ni ya chini sana. Kuna baadhi ya mikoa mpaka shilingi 300. Kwa hiyo kuna shaka kwamba wale wanywaji wataenda kwenye pombe ya gongo. Sasa sisi kama serikali tunatekeleza sheria zilizopo kwenye vitabu, na hadi sasa sheria zilizopo kwenye kitabu ni kwamba pombe ile hairuhusiwi kwa sababu inatengenezwa kinyume na ubora ambao una na viwango ambao vinahakikisha usalama wa mtumiaji. Kwa sababu issue hapa ni kwamba serikali lazima ihakikishe kitu chochote wanachokula au kunywa wananchi wake kipo katika ubora na viwango vinavyolinda afya yao. Ndio msingi wa gongo, wa kuzuia gongo. Kwa hiyo mpaka sasa hiyo hairuhusiwi, na sisi kama serikali tutachukua hatua kwa wote wanaotengeneza, wanaouza na wanaotumia.